Haleluya. Mungu wetu anastahili sifa. Yeye anapenda kutukuzwa. Tunapokwenda kumwabudu Bwana, mwabudu tu Bwana, mwambie Yesu wastahili. Wewe unastahili kuabudiwa, unastahili kuheshimiwa, unastahili kupewa sifa, unastahili heshima. Bwana, wewe unastahili.
Stahili sana Bwana, tunanyosha mikono yetu tukisema asante kwa ukaribisho wako katika meza yako. Tule chakula chako kitamu, chakula cha uzima kinachotufanya tushibe milele yote. Ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Bwana umemtenga kwa siku ambazo alifa na mwaliko wako kuwa atasimama mbele ya hadhira hii kutangaza neno lako, kutangaza ufalme wako. Ninajua Bwana kuna namna mbegu mpya unapanda, kuna namna, kuna mbegu utaziimarisha ziweze kuota na kukua na kuweza kuzaa 30, 60 kwa 100 kupitia neno lako. Tunajua yule adui hakai mbali, lakini umekwisha kumshinda. Akili ya kila mmoja itakuwa na matunda kupokea, haitorudi kama ilivyokuja, na kila mmoja atakuwa na namna na sehemu ya chakula kitakachomwezesha kusonga mbele katika safari hii ya kuja kwako. Asante Bwana, asante Bwana kwa kuwa wewe mafuta yako hayatampungukia mtumishi wako. Utukufu na heshima tunakurudishia wewe, unayestahili sifa na shukrani. Ni katika jina la Yesu Kristo na Mwokozi wetu. Sema amen. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya.
Wewe ni mwema, sina cha kukurudishia Bwana kwa fadhili zako maishani Tu ni kwa neema yake. Pengine kungekuwa na mkeka unapita upendekeze nani wa kusimama, labda hata usingenifikiria. Lakini kwa kuwa Mungu anayetupa nafasi, anayetustahilisha pale ambapo hatustahili, ninasema asante kwake. Lakini pili, niwashukuru pia wazazi wangu wa kiroho, baba na mama wapo hapa kwa ajili ya kuniamini tena kwa nafasi nyingine kama hii. Lakini kipekee pia nimshukuru babu yangu wa kiroho, asante pia. Najua kwa uzazi wa kiroho inawezekana labda mimi hata ni generation yake pengine. Kwa hiyo kusimama mbele ya mtumishi wa Mungu kama huyu aliyeona vizazi na vizazi, aliyeona historia ya wokovu tangu unaanza mpaka hapa tulipo, kwa kweli nasikia kunyenyekea mbele za Mungu. Niwashukuru pia wazee wa kanisa na watumishi wote wa hapa kanisani na waombaji wote kwa kuendelea kuomba kwa ajili ya ibada. Mungu awabariki sana. Lakini pia napenda kumshukuru mume wangu, hayupo, najua ataiona hii video baadaye. Namshukuru sana kwa kuendelea kusimama na mimi na kunitia moyo wakati ninaendelea kumtumikia Mungu. Niliongea naye jana, akaniombea, akanibariki. Kwa hiyo nina baraka za kuhani wa nyumbani kwangu na baraka za kuhani wa madhabahu. Amen. Amina. Leo nikiwa nimekaa pale nikajisikia pia kumshukuru mtu mmoja kwa namna ya pekee sana. Amekuwa ni mtu ambaye ananitia moyo. Amekuwa ni mtu ambaye ni kama vile Mungu amempa assignment kuwa kiranja wangu, kuhakikisha kwamba sipoi kiroho na sirudi nyuma. Mara zote akipata kitu chochote kizuri ambacho kinaona kwamba kitailisha roho yangu na kitanisaidia, atanitumia, atanipigia simu, ataniambia Mama Rabela kuna mfungo huu, sijui Mama Rabela kuna hiki, sikiliza, fanya hivi. Yaani hakuna fursa yoyote ya kiroho ya kunisaidia mimi kukua aliyoijua akainyamazia kwangu. Napenda sana kumshukuru mama yangu, Mama Shangwe. Mungu akubariki. Asante kwa kuwa Elizabeth wangu, kuhakikisha kwamba kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu kinakuwa. Mungu akubariki sana. Amen. Naomba tumpigie Mungu makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunazo dakika sio nyingi sana, tutaenda kuangalia maneno ya Mungu. Ukae tayari kusikia kile ambacho Mungu anataka usikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa mimi napenda sana nikifika nyumbani mwa Mungu ama kwenye kusanyiko kubwa lenye watu wengi ambao tumekuja kwa lengo la kukutana na Mungu, huwa sijioni kama vile niko katikati ya kundi. Napenda kujiona kama vile niko peke yangu. Kwa hiyo najiambia nisipoimba, Mungu hana mtu mwingine hapa wa kuimba. Nisipocheza, Mungu hana mtu mwingine wa kucheza. Nisipoomba, Mungu hana mtu mwingine wa kuomba. Nisiposikia neno, ina maana Mungu amelituma lile neno kuja bure. Hakuna mtu mwingine atakayesikia neno. Kwa hiyo kila kinachofanyika nakichukulia kibinafsi ili niweze kupokea kile ambacho Mungu amekiandaa katika ibada husika. Wengi tukifika nyumbani mwa Mungu, kwa sababu tuko wengi, neno likitoka unasema labda lile ni la fulani, labda hili ni la fulani, unajitoa kabisa. Kwenye kuabudu utasema wataabudu wengine, wataitikia wengine, hata kama nisipoitikia tuko wengi, sauti ziko nyingi, watu wengine watafanya. Ukiwa na mtazamo huo utatoka kila siku, badala ya kupokea utatoka umeona makosa. Uta notice namna ambavyo praise team imeimba off key, kwa sababu haujachukulia kama ni kitu cha kwako. Unapoingia uweponi ukazama, hauta hata notice kwamba kuna sijui key imepigwa vipi. Unapochukulia kwamba ibada ni ya kwako, Mungu ameweka huu mwaliko specific kwa ajili yako, kila utakapoingia kwenye kusanyiko la waamini utatoka umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utatoka umebarikiwa. Kwaya zinapoimba, chukulia ule ujumbe ni wa kwangu. Kila kinachofanyika nyumbani mwa Mungu, chukulia kile kitu ni cha kwangu, kwa sababu Mungu hajawahi kukusanya watu wake kwa hasara. Ingekuwa ni hivyo, kama Mungu anatukusanya alafu uwepo wake haushuki, alafu wewe haupokei Mungu Haleluya. Neno ambalo leo natamani kulisema hapa. Kwa wasionifahamu, naitwa Vaileth Daudi Kazinja, ni mshirika wa kanisa hili Yerusalemu, na nashukuru pia tena tena kwa ajili ya hii nafasi. Nimefungua notes nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu wa leo ana kaunta buku jamani. Tabuku alichakai haraka. Naona kushauri uweze kujipatia kaunta yako moja. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Bwana Yesu tena. Somo ambalo natamani kulisema asubuhi ya leo, nimekuwa nina mashindano mengi kwa sababu ni kitu ambacho Mungu amekuwa ananifundisha binafsi, na tangu hii wiki imeanza nimekuwa nikitafakari sana hilo neno. Baba aliponipigia simu kwa kweli ilikuwa ni notice ya muda mfupi. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua kwamba Mungu ananisemesha tu mwenyewe, na mpaka jana nilikuwa naomba nikasema, Mungu, hili neno ni la kwangu, kwa hiyo nipe kwa ajili neno kwa ajili ya kanisa ambalo unataka leo nikaliseme. Lakini mpaka nimelala, nimeamka, nimeomba, nimeabudu, neno ni hilo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sawa, naomba tuanze kwenye Mithali 4:23. Nikipata msomaji mwingine nitafurahi, kuna vifungu vingi vingi. Mithali 4:23. Mithali 4:23. Mithali 4:23 ni andiko ambalo tunalifahamu. Tangu Sunday school tunalisema kama mstari wa moyoni. Mithali 4:23 neno linasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemi chemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tunaenda kuangalia kwa habari ya moyo. Moyo kama moyo ni kitu kipana sana, hatuwezi kukikava kwenye ibada moja. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni vichache ambavyo leo tutaweka msisitizo, na ninaamini Roho wa Bwana atakusaidia kudaka kile cha kwako ili unapotoka hapa uweze kupata badiliko la kweli. Biblia inasema linda sana, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kama Biblia ni ya kwako, pigia mstari neno sana, alafu pigia mstari neno yote. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Neno linasema linda sana moyo wako, sio tu kulinda, lakini linda sana. Sio tu kulinda, lakini linda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa anaposema linda sana, maana yake ni nini? Maana yake jukumu la kulinda moyo ni la kwako, sio la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tena sio tu kulinda, kulinda sana. Jukumu la kulinda sana moyo sio la Mungu, ni la mtu, ni la mwanadamu. Unaambiwa wewe kama wewe, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, kuliko yote. Kwa hiyo hapo kwenye yote, weka gari, weka mme, weka mke, weka watoto, weka simu, weka akaunti ya benki, kuliko yote. Biblia ikisema yote inamaanisha yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka kazi, weka biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba katika mambo ambayo, yani katika kitu ambacho hatukilindi sana ni moyo. Tunalinda yote alafu hatulindi moyo. Unakuta mtu account benki ina password, simu ina password tena ngumu ambayo mtu mwingine hawezi kuifungua. Nyumbani kwake ana mbwa wakali German Shepherd, wako pale kwa ajili ya kulinda mali zake. Shambani ana kijana wa ulinzi yuko pale kwa ajili ya kulinda shamba lake. Kwenye mifugo yake ameweka walinzi kila mahali. Duka lake lina insurance, in case likiungua anajihakikishia ulinzi ya kwamba atapata mali nyingine ama atalipwa ili aweze kufidia kile ambacho kimepotea. Ukirudi kwenye kazi, mtu yupo analinda kazi yake kwa nguvu zote. Na ukitaka kugombana na mtu, gusa kile kitu ambacho kinagusa maslahi yake. Gusa hiyo biashara, gusa hiyo kazi. Hey. Yaani hawezi kukuelewa.
Watu wako tayari mpaka kuua. Watu wako tayari mpaka kwenda chini ya maji huko baharini. Watu wako tayari kwenda mpaka huko sijui kwa babu wa wapi wapi wapi. Yote anafanya nini? Anajaribu kulinda vitu vyake. Lakini tunaporudi kwenye swala la moyo, watu wengi waliookoka na hata sisi na hata wasiookoka hawalindi sana moyo. Lakini kwa sababu naongea na jamii ya watu waliookoka, neno linatuambia tulinde sana moyo kuliko vyote. Kwa hiyo kama kwenye geti lako umeweka kufuli, umeweka na fensi ya umeme, umeweka na mlinzi getini Mmasai analinda, umeweka na password kila mahali, basi ujue ya kwamba moyo ni zaidi ya hivyo vyote ambavyo unafanya jitihada ya kulinda. Je, tumelinda mioyo yetu kwa kiasi gani? Tumelinda mioyo yetu kwa kiasi gani? Unalinda moyo wako kwa kiasi gani? Ni vitu gani ambavyo unaruhusu vinaingia kwenye moyo wako? Unaangalia kitu gani? Kwa sababu vile unavyoingiza ndio vinaenda kuingia kwenye moyo, ndio vinatengeneza mtu.